Unamwonaje mwenendo wa kocha wenu mpya Fadlu?
Kwanza niwaambie waandishi wa habari pamoja na watazamaji, Simba tunapokwenda kumwajiri kocha, cha kwanza tunampa malengo kama Simba. Simba hatuangalii mechi moja nini tunafanya, tunaangalia malengo yetu tuliyokubaliana nini na mwalimu. Mfano tunamwambia bwana, tunakukabidhi timu, tunahitaji mwaka huu kuiona Simba inafikia kwenye hatua hii. Lakini mwalimu Fadlu tumeuona ubora wake, tumeona kwa nini viongozi wa Simba wameshawishika kumleta kwenye Simba. Na ndio maana nimesema jana, hebu nenda kaangalia, kuna kitu pale kitaalamu sana amefanya mwalimu.
Kitu gani hicho Kisugu?
Ameanzisha wachezaji wazao wangapi? Wanne. Moja ya sababu kuanzisha wachezaji wazao wanne, aliamini kwamba hii ni dabi na wachezaji wazao wanajua ugumu wa dabi, ngoja niwape nafasi kwa sababu wanajua ugumu wa nini wa hii mechi. Alipokwenda kuwapeleka wale wachezaji, mwishowe watu walivyofanya sababu ya kumuingiza Kibu, kuna baadhi ya watu walalamika, kwa nini Kibu hakwenda pre-season anamwanzisha? Lakini bado narudi pale pale cha kusema mwalimu aliangalia namna ambavyo nani wana experience kubwa kucheza hizi game kubwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mwalimu sahihi. Kubwa ambalo ni waombe tu mashabiki wa Simba ni kuwapa support technical bench. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri walioifanya, hususan niwaambie technical bench, wana Simba wameridhia, wana Simba wamekubali, na moja wamenituma niwaambie wao wako pamoja nao kuwasapoti muda wote, iwe usiku.
Kisugu kama una confidence sana, yani kutoka jana tulivyokuona pale, yani ni kama mechi vile ukupoteza siku ya jana. Yani una furaha, unajiamini kabisa, ni kama
Wana Simba tunachokiamini, football ni mchezo wa hadharani. Mpira unachezwa kwenye picha ambayo kila mmoja anafanyaje, anaona.
Lakini ndio si mwanzo wa kuanza kupoteza.
Ndugu yangu Masatu pale alikuwa ananinongoneza, ananiambia baada ya ile mechi kwisha, kuna baadhi ya wachezaji wa timu fulani pale kulikuwa na muda walitaka kuita mpaka machela wabebwe.
Kisugu. Huo uongo. Yaani wabebe kwa ajili ya nini wakati wao wamepata ushindi?
Sasa ukitaka kujua ninachozungumza cha kweli, watu wamesema huo uongo. Kwani mimi nimetaja timu? Nimetaja mchezaji?
Haujataja.
Sasa kwa nini watu wanalalamika?
Sasa jana mechi zilikuwa mbili. Jana mechi zilikuwa ya kwenu na Yanga.
Kuna Yanga ndio.
Sasa wachezaji wa timu gani?
Nilichosema baada ya mechi kuisha, kuna baadhi ya wachezaji walikwenda kuomba machela ikawasaidie, na kuna baadhi ya wachezaji wamepata ushindi lakini wameshindwa kufanyaje, kushangilia namna ambavyo uchovu ulivyotawala kwenye miili yao.
Wachezaji gani hao sasa Kisugu?
Nendeni mkarudie kwenye vyombo vya habari mkaangalie, mtapata majawabu.
Kisugu. Finali, najua sio timu yako, ni Yanga na Azam. Karata yako unaonaje hapo?
Mimi nafikiri mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, na ni mechi ambayo inahitaji maandalizi. Atakayejiandaa vizuri ndio atakayepata matokeo.
Sawa, mashabiki wa Yanga wamekutumia salamu nyingi. Bahati nzuri jana nilipata interview yako, wamekutumia salamu nyingi sana kina God. Wanasema waandae vidonge bana Kisugu bana.
Jana bwana, unajua ndugu yangu yule Masatu ni mtu wa Mwanza, lakini sasa hivi ana maneno mengi ya Kizaramo matamu matamu. Juzi aliwaambia watu kuna muda mwingine shetani akikaa chini ya mti anazungumza nini? Ukweli.
Shetani aka?
Jana bwana nilikaa na godi yangu, aliniona au kuniona muda ule?
Nilikuona mwishoni pale.
Aliniita kwenye mti kule mwishoni. Godi ananiambia, kaka, tuko wawili, lazima tuzungumze ukweli. Nyinyi mko vizuri, nyinyi mko sawa sawa.
Kwa mashabiki wa Yanga wanakiri kwamba Simba wote
Wote wote wote
mmoja huyo anakuja
wote wanakiri kwamba sisi tuko vizuri.
mko vizuri.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Mfamau, ndugu yangu mwalimu, ndugu yangu Godi, nawashukuru sana kwa mitazamo, kwa sababu ni watu wa mpira na watu ambao wamekubali kile ambacho kilichotokea.
Kwa wanaongea nje ya mic, yani kwamba
Hawa baadhi yao mashabiki wa Yanga kama shetani alipokaa chini ya mti anamkumbuka Mungu.
kwa Simba hii ambapo
Yaani mashabiki wote wa Yanga kama mashetani.
Akikaa chini ya mti ukimpiga upepo anakumbuka nini? Mungu. Leo mashabiki wa Yanga si wapo hawa?
Wapo.
Ukitoka nao hapa nenda kazungumza pembezoni nakwambia bwana, yule Debora hatari. Wanasema
Kumbe wanateta upande wa nyuma.
Wakikaa wanakwambia bwana, yule mchezaji anaingia namba 25 yule anaitwa nani yule jamaa anajua. Wachezaji wote Simba wanajua.
Kwa hata ile goli moja Rose kwao ndo Rose ilikuwa.
Leo wanamlalamikia mwamuzi, wanasema kwamba kashindwa kutafsiri sheria 17.
17.
Wao.
Na nyinyi si mnalalamika?
Si hatukusema, wamesema wao.
Nyinyi mnalalamika.
Sisi jambo la waamuzi ukicheza na hiyo timu tunajua waamuzi nini wanakwenda kufanya.
Kumbe nyinyi mnajua kabisa.
Sisi tunajua. Na ndio maana huku kulalamika sio waamuzi tumetoka. Kwa sababu tunajua asili ya hiyo timu kukutana nao vipi na kwaje. Nenda kaangalie matukio toka alivyoanza siku ya Mwananchi dakika 90 na Red Arrows.
Ile siku ya wiki ya Mwananchi.
Umeona kilichotokea dhidi ya nani? Waamuzi.
Mimi niliona walishinda.
Sawa, kilichotokea dhidi ya waamuzi ulikiona?
Niliona Yanga alishinda goli moja.
Madhara.
Unalipa kesi Kisugu bana. Sawa bana. Sisi tunakushukuru sana. Jambo lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio msimu sasa ndio umeanza sasa. Msimu ndio umeanza.
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari. Lakini pili niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Msingi wa 24 25 naamini wana Simba wameuona. Usajili waliokuwa wanausikia nafikiri wameuthibitisha kwa macho yao. Ni wanaambia wana Simba, kazi kubwa iliyobakia kwetu ni hii moja tu, ni kuisupport team. Mimi naamini tukienda kutekeleza majukumu yetu kwa 100% mwakani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bingwa NBC ni Simba Sports.
Turudie labda hiyo mwakani ni msimu huu, kwa maana msimu huu 24 25.
Msimu huu 25 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo performance tulivyoiona, namna ambavyo watani walivyokubali na kwenda kuongea siri, inshallah mimi naamini kwamba tutapata mafanikio makubwa na tutafanya vizuri zaidi, na ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa mabingwa wa NBC.
Na ikiwezekana.
Tutaenda kuwa mabingwa wa NBC.
Sawa, shukrani sana.